Iweje kwa wewe Muislamu baada ya kuisha Ramadhani leo umehama msikiti?
Iweje kwa wewe Muislamu baada ya kuisha Ramadhani leo umehama msikiti?
Iweje?
Iweje?
Alafu Muislamu wa sampuli gani wewe?
Alafu Muislamu wa sampuli gani wewe?
Na wengine mko hapa, mkitoka hapa mtoke na ujumbe huu, kajiulize wewe na mkeo na jamaa yako wa karibu, wewe ni Muislamu wa sampuli gani?
Na wengine mko hapa, mkitoka hapa mtoke na ujumbe huu, kajiulize wewe na mkeo na jamaa yako wa karibu, wewe ni Muislamu wa sampuli gani?
Baada ya kuisha Ramadhani umeukimbia msikiti, umeikimbia nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Baada ya kuisha Ramadhani umeukimbia msikiti, umeikimbia nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Nazungumza maneno haya ninafahamu wengine mko hapa, jiulizeni, mimi ni Muislamu wa sampuli gani ambaye Ramadhani imekwisha nimeihama nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala?
Nazungumza maneno haya mnafahamu, wengine mko hapa, jiulizeni, mimi ni Muislamu wa sampuli gani ambaye Ramadhani imekwisha nimeihama nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Kajiulize wewe na mkeo ambao Ramadhani imekwisha mmezihama nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala, mmekihama kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, mmehama mambo mengi ya kheri.
Kajiulize wewe na mkeo ambao Ramadhani imekwisha mmezihama nyumba za Allah subhanahu, mmekihama kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, mmehama mambo mengi ya kheri.
Kajiulize wewe na mkeo nyumbani kwako.
Kajiulize wewe na mkeo.
Ole wao, ole wao wale ambao Ramadhani imeisha wamerudi katika vilabu vya pombe.
Ole wao, ole wao wale ambao Ramadhani imeisha wamerudi katika vilabu vya pombe.
Ole wao wale ambao Ramadhani imekwisha wamerudi katika maasi.
Ole wao wale ambao Ramadhani imekwisha wamerudi katika maasi.
Ole wao wale ambao Ramadhani imekwisha wanaendeleza mambo ya munkarati.
Ole wao wale ambao Ramadhani imekwisha wanaendeleza mambo ya munkarati.
Ole wao.
Ole wao.
Hayo masikio yako mawili ulionayo na hayo macho yako unayeniangalia mimi, hayo macho niangalia mimi, hayo macho wal fuada, na huo moyo wako, na huo moyo wako, vyote hivi ni vyenye kuulizwa, ni vyenye itategemea masikio yako uliyatumiaje.
Hayo masikio yako mawili uliyonayo, hayo macho yako unayoniangalia mawili,
Sikiliza umbea, Sikiliza umbea, itategemea viungo vyako katika mwili wako ulivitumiaje. Vyote hivi vitaenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، قولنا اليوم إن شاء الله عن الاستدامة على التقوى بعد رمضان.
Ndugu zanguni katika imani, baada ya kumhimidi Allah na kumtakia sala na salama nabii wetu Muhammad alayhi salam,
Nasaha za leo insha Allahu taala zitahusiana na jambo au suala la kuwa twatakiwa sisi kuendelea na kudumu na uchamungu baada ya kupita Ramadhani. Na hili ni jambo la lazima kwa kila Muislamu, kwa sababu yampasa kila Muislamu afahamu kuwa ni wajibu ala al-abdi ay yasila at-ta'ata bit-ta'ati, ni wajibu kwa mja wa Allah aunganishe taa baada ya taa nyingine, ni jambo la wajibu. Hatta takuna hayatuhum kulluha ta'atan lillah, ili yawe maisha yao Waislamu, maisha yote kwa jumla ni taa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bali ninyi mfahamu, wala yahulu baina almar'i wa baina ibadatihi li rabbih illa almaut, hakuna kizuizi chenye kumzuia mja wa Allah, kizuizi chenye kumzuia mtu yoyote baina yake na ibada ya Mola wake isipokuwa ni kifo. Ninyi mnafahamu haya, bali maneno haya yamethibitishwa na Allah subhanahu wa ta'ala alipotueleza Allah, fasabbih bihamdi rabbik wa kun minas sajidin wa'bud rabbaka hatta yatiyaka al-yaqin. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza, endelea kumtakasa Mola wako mlezi kwa kumuhimidi yeye Allah, na uwe miongoni mwa wale wenye kumsujudia Allah. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akasema, wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, na muabudu Mola wako mlezi mpaka kikujie kifo. Al-yaqinu huna al-maut, yaqini hapa ni kifo. Endelea kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala mpaka kikufikie kifo Muislamu. Bali ninyi mnafahamu huu ndio usia wa mitume wa Allah wakiwahusia watoto wao. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wawassa biha Ibrahimu banihi wa Yaqub ya baniya inna Allah astafa lakum ad-dina fala tamutunna illa wa antum muslimun. Allah subhanahu wa ta'ala anaelezea wasia wa mitume wa Allah, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, wawassa biha Ibrahimu banihi wa Yaqub, na akahusia kwa mila hiyo ya Uislamu, mila ya unyenyekevu, kunyenyekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala eleza, akahusia Nabiyullah Ibrahim kwa mila hiyo ya Uislamu, mila ya unyenyekevu, kunyenyekea amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Ibrahim kawahusia wanaye. Bali hata suala la taqwa Allah ni suala ambalo Muislamu atakiwa alazimiane nalo, ajilazimishe nalo kumcha Allah mpaka yamjie mauti. Nimeitanguliza aya katika mukaddima aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah, enyi ambao mmeamini mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, haqqa tuqatih, ukweli wa kumcha Allah, wala tamutunna illa wa antum muslimun, na wala msife Kuwa ninyi ni wenye kunyenyekea amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo suala la Muislamu kujilazimisha na taa, kujilazimisha na unyenyekevu katika amri za Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo la wajibu kwake. Bali ndugu zanguni katika imani, ninyi mnafahamu kuwa juzi juzi tulikuwa katika saumu na watu walifunga kwa amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Watu walifunga kwa amri ya Allah, lakini watu wakafungua kwa amri ya Allah. Huo ndio uchamungu, wewe kushikamana na amri za Allah subhanahu wa ta'ala, kama vile ambavyo ulikuwa katika saumu kwa kufuata amri ya Allah na ukafungua katika saumu yako kwa kufuata amri ya Allah, vile vile watakiwa amri zingine za Allah subhanahu wa ta'ala uzifuate hivyo, uzinyenyekee hivyo. Bali hakuna Muislamu asiyefahamu kuwa Muislamu popote alipo atakiwa aunganishe toa baada ya toa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haina maana Ramadhani imeisha basi watu wakakimbia misikiti. Haina maana Ramadhani imekwisha watu wakarudi katika maovu yao. Haina maana Ramadhani imekwisha ndio umefunguliwa katika mambo ya munkarat. Sio hivyo katika Uislamu. Muislamu yoyote afahamu maneno haya kuwa atakiwa Muislamu huyo ni mamoja yuko hapa au hayuko hapa, ni lazima anyenyekee na kufuata amri za Allah subhanahu wa ta'ala, na sio khiari kwake. Ole wao, ole wao wale ambao Ramadhani imeisha wamerudi katika vilabu vya pombe. Ole wao wale ambao Ramadhani imekwisha wamerudi katika masia. Ole wao wale ambao Ramadhani imekwisha wanaendeleza mambo ya munkarati. Ole wao, kwa sababu miongoni mwa dalili, miongoni mwa alama za kuwa kweli wewe unaendeleza uchamungu, wanachuoni wanasema wa min dalail, na miongoni mwa dalili na alama ala istidamati ala taqwa Allah baada Ramadhan, miongoni mwa dalili na alama za kuwa wewe waendeleza uchamungu baada ya Ramadhan, ahlul ilmi wanatueleza almuhafadhatu ala alfaraid walhirs ala alnawafil. Atakiwa Muislamu baada ya kuisha Ramadhani azihifadhi zile swala tano za wajibu kwa kuziswali kwa wakati wake, lakini pia afanye hirsi katika kuhifadhi na kuziendea swala za sunna au mambo ya sunna kwa ujumla. Hiyo ni dalili tosha kwamba wewe Ramadhani imekusaidia. Lakini ukiona ndugu yangu katika imani, Ramadhani imeisha na umeuhama msikiti, umeihama nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, fahamu kwamba katika zile dalili za kuwa wewe ni mcha Mungu zimetoweka kwako. Bali ninyi ndugu zanguni mnafahamu maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala katika hadithi al-Qudsi, hadithi ya Abi Huraira inda al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala, anasimulia Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kusema qala Allah ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala anasema man aada li waliyan faqad adhantuhu bil harb, yoyote mwenye kumfanyia uadui kipenzi changu basi kwa hakika mja huyo nimemtangazia vita. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akasema wama taqarraba ilayya 'abdi bishay'in ahabba ilayya mimma aftaradtuhu alayhi, na mja hajajikurubisha kwangu, Allah anasema, kwa kitu ambacho ninakipenda mno kuliko kile ambacho nimemfaradhishia mja huyo. Swala za faradhi, mambo ya faradhi ni katika yale mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayapenda mno. Iweje kwa wewe Muislamu baada ya kuisha Ramadhani leo umehama msikiti? Iweje? Alafu Muislamu wa sampuli gani wewe? Na wengine mko hapa, mkitoka hapa mtoke na ujumbe huu, kajiulize wewe na mkeo na jamaa yako wa karibu, Wewe ni Muislamu wa sampuli gani? Baada ya kuisha Ramadhani umeukimbia msikiti, umeikimbia nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nazungumza maneno haya ninafahamu wengine mko hapa, jiulizeni, mimi ni Muislamu wa sampuli gani ambaye Ramadhani imekwisha nimeihama nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kajiulize wewe na mkeo ambao Ramadhani imekwisha mmezihama nyumba za Allah Subhanahu wa Ta'ala, mmekihama kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, mmehama mambo mengi ya kheri. Kajiulize wewe na mkeo nyumbani kwako, wewe ni Muislamu wa sampuli gani? Na wengine mko hapa, nasisitiza kwa sababu ninafahamu mpo wale Waislamu walioacha swala wakaswali aljumaa ila aljumaa, wanaswali aljumaa mpaka Ijumaa nyingine, mko hapa. Huu si utaratibu wa Kiislamu na wala si nidhamu katika Uislamu, bali ukifanya hivyo fahamu kwamba zile dalili za uchamungu kama vile ambavyo saumu imekufundisha, kwa sababu saumu lengo lake miongoni mwa malengo ni watu kuwa wachamungu. Sasa miongoni mwa zile alama za kutaja kwamba wewe wajitahidi katika uchamungu, ikiwa umeshaanza kuacha swala, fahamu alama zimetoweka. Bali hadithi hii ikaendelea, wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba, na mja ataendelea kujikurubisha kwangu kwa swala za sunna au kwa mambo ya sunna mpaka nitampenda mja huyo. Hutaki mapenzi ya Allah wewe? Hutaki mapenzi ya Allah kwa wewe kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mambo ya sunna? Hutaki? Muislamu wa sampuli gani? Bali angalieni miongoni mwa zile dalili ambazo ahlul ilm wanazitaja, dalili za kuendeleza uchamungu ambao umetoka nao katika mwezi wa Ramadhani, dalili za kuendeleza uchamungu wako uliotoka nao ndani ya mwezi wa Ramadhani. Ahlul ilm wanasema almudawamatu ala al-infaq, ni kule mtu kudumu kujitolea, wal ihsan, na kufanya ihsan kwa wale wenye kuhitajia. Kuna baadhi ya watu walikuwa wanapambana kweli kweli, anahakikisha ndani ya mwezi wa Ramadhani anawasaidia watu, lakini baada ya kuisha Ramadhani jambo limekoma, jambo limeisha. La, sio hivyo. Watakiwa uendeleze ile natija ya uchamungu uliopata katika mwezi wa Ramadhani, watakiwa uendeleze. Kama ulikuwa unasaidia watu, wafanya ihsani kwa watu, wajitolea katika njia za kheri, endeleza baada ya kuisha Ramadhani, hiyo ni kheri. Na ninyi mnafahamu maneno ya Mtume alayhi salam katika hadithi ya Abi Huraira fi sahihain. Mtume alayhi salam ndiye aliyetuambia, ma min yawmin yusbihu al-ibadu fihi illa malakani yanzilan fayaqulu ahaduhuma allahumma aati mumsikan khalafa wa yaqulu al-akhar allahumma aati mumsikan talafa. Maneno ya Mtume alayhi salam. Mtume atueleza hakuna siku yoyote ambayo waje wanapambaukiwa wanafikiwa na asubuhi katika siku hiyo isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala anawateremsha malaika wawili, isipokuwa malaika wawili wanateremka. Fayaqulu ahaduhuma, anasema mmoja katika wale malaika wawili, Allahumma ati mumfiqan khalafa, ewe Allah mpe yule mtoaji, mpe badali. Wayaqulu al-akhar, na yule malaika mwingine anasema Allahumma ati mumsikan talafa, ewe Allah mpe yule mwenye kuzuia, kwa maana hatoi, hana kheri, anazuia kheri, hajitolei katika njia za kheri. Allah subhanahu wa ta'ala mpe huyo maangamivu katika mali yake. Aya, mali ngapi mnachuma ninyi? Na nyinyi mashahidi wa nafsi zenu. Mali ngapi mnachuma ninyi? Baraka ya mali hiyo iko wapi? Mara nyingine ni hizi dua za malaika hizi zinakupateni kwa sababu wazuia katika kheri. Allah subhanahu wa ta'ala anajalia maangamivu katika mali yako katika mali. Sasa maangamivu Usitake kujua yatakuja kwa sampuli gani, la, maadamu Allah subhanahu wa ta'ala amekadiria hivyo, wazuia, Allah ataleta maangamivu katika mali yako. Maadamu Allah amekadiria hivyo, usitake kujua maangamivu yatakuja katika sampuli gani. Ndugu zanguni katika imani, ni lazima tuendeleze yale ya kheri ambayo tulikuwa tunayafanya ndani ya mwezi wa Ramadhani, na ikija kutokea mmoja wetu akakatiza akaacha zile kheri ambazo alikuwa anafanya ndani ya mwezi wa Ramadhani, fahamu kwamba huyu zile alama zile za uchamungu zinatoweka kwake. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man ihtada bihudah ila yaumiddin, amma ba'du. Ndugu zanguni katika imani, wanachuoni wanataja alama nyingi sana baada ya kuisha Ramadhani. Miongoni mwa zile alama za kudumisha uchamungu uliopatikana katika mwezi wa Ramadhani, mimi leo nitataja alama tatu tu, mbili nimetangulia kutaja, moja ya mwisho ndiyo hii. Miongoni mwa alama, ahlul ilmi wanasema almujanabatu munkaratul jawarihi, atakiwa mtu ajiweke mbali, ajiepushe na yale mambo maovu ya kiwiliwili, yale mambo yanayofanywa na kiwiliwili chako katika mambo maovu, jiepushe nayo. Ukijiepusha nayo, hiyo ni alama tosha kwamba wewe umesaidika na Ramadhani. Una ulimi wewe katika jawari, ulimi unao, ujiepushe na ulimi wako kwa kusengenya, kuhamisha maneno hapa kupeleka kule kwa lengo la kufitinisha. Ujiepushe na ulimi wako kushtumu watu, ujiepushe na ulimi wako kuwatukana watu, ujiepushe na ulimi wako alqil walqal, ile kila wakala zile, jiepushe na ulimi wako. Hiyo ndiyo natija njema kabisa uliyoichuma katika mwezi wa Ramadhani. Kwani wewe si ndio yule ambaye ulikuwa unafanya subira ndani ya mwezi wa Ramadhani kiasi kwamba mtu akikutukana au akakupiga wamwambia inni mruun saim, si umwambia hivyo? Si ulikuwa wewe? Kwa nini leo usiendeleze taratibu hizi na tabia hii, kiasi kwamba leo imefika mahala umeyasahau, umepigwa umepiga, umetukanwa umetukana. Leo watu wako hivi, yani amesahau kabisa zile tabia njema ambazo alikuwa nazo ndani ya mwezi wa Ramadhani. Si ndivyo alivyofundisha Mtume alayhi salam bwana? Bali Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyetuambia inna sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Allah subhanahu wa ta'ala atuambia maneno hayo. Hakika hayo masikio, inna sam'a, hayo masikio yako mawili ulionayo na hayo macho yako unayeniangalia mimi, hayo macho yako mawili wal fuada, na huo moyo wako huu, vyote hivi ni vyenye kuulizwa. Itategemea masikio yako uliyatumiaje kusikiliza umbea Itategemea viungo vyako katika mwili wako ulivitumiaje. Vyote hivyo vitaenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tumche Allah subhanahu wa ta'ala na tufahamu kwamba watu wataenda kuulizwa kwa matendo yote tunayoyatenda. Watu wafahamu, na hakuna jambo lenye kufichikana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kama wafanya ujanja ujanja katika mambo ya ibada, Allah anajua. Kama wafanya ujanja ujanja katika mambo yako ya kihuni kabisa, Allah subhanahu wa ta'ala anajua. Kama wafanya ujanja katika mambo yako kinamna ya utapeli utapeli, ghishi ghishi na mengineyo, Allah subhanahu wa ta'ala anajua.
Na utaenda kuulizwa na utalipwa kwayo. Tumche Allah subhanahu wa ta'ala, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kuendeleza zile kheri ambazo tulianza nazo ndani ya mwezi wa Ramadhani. Lakini mpaka naongea hivi ninafahamu na nyinyi ni mashahidi kwamba kuna baadhi ya watu wamekatiza zile kheri, hawako nazo tena. Si mlikuwa msoma Qur'ani msikitini? Leo wako wapi? Twendeni siku moja moja. Kama sio kuhofia muda utarefuka, tungeuliza jambo moja baada ya jingine. Ilikuwa ikitolewa salamu kwenye swala ya faradhi, unasimama wewe unaswali sunna. Leo iko wapi? Ina maana zimeishia Ramadhani. Tumcheni Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa alama za kuendeleza uchamungu ni sisi kupambana nayo yale ambayo tulikuwa tupambana nayo ndani ya mwezi wa Ramadhani. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe kwa haya machache tuweze kuyafanyia kazi. Wallahu a'la wa a'lam wa aqimis salat.